Habari katika mkutano wa waandishi wa habari, ikiwa leo ni mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Geita Gold, mchezo mechi nambari 8, na mbele leo ni kocha pamoja na nahodha. Kocha atakwenda kuzungumza na waandishi wa habari yale ambayo wamejipanga kuelekea mchezo wa kesho. Karibu kocha.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba nimefika siku ya leo salama. Kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa ni kwamba tuna mchezo kesho dhidi ya Azam. Naamini itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ukiangalia tumetoka kupoteza mechi yetu dhidi ya Simba na Azam ametoka kupata matokeo. Lakini target yetu sisi kama benchi la ufundi, wachezaji kiujumla, ni kuhakikisha kwamba mechi ya kesho tunafanya vizuri. Kwa maana kwamba tumeshafanyia mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu. Tunaenda kucheza na timu ambayo ni bora, Azam FC, ambao tunacheza nao kwenye uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo itakuwa ni mechi yenye mvuto kwa maana kwamba kwa ubora wa timu zote mbili. Tunapa na Azam na wenyewe na kikosi bora, lakini Geita pia tuna timu ambayo ni nzuri, tuna wachezaji wazuri ambao kimsingi wanaweza kuamua mchezo wa kesho na kupata matokeo ya pointi tatu. Sema mechi itakuwa ngumu, ukiangalia Azam watacheza kwa kujiamini kwa sababu walipata matokeo katika mechi iliyopita na sisi tulipoteza mechi, lakini hiyo sio sababu ya sisi kuingia na hofu. Tunajua tuliteleza wapi. Sisi kama benchi la ufundi tulishalifanyia mapungufu wachezaji kwenye mazoezi ya siku mbili hizi, na wachezaji wanaelewa walipokosea na tumeweza kurekebisha kwa pamoja. Naamini kwamba tunaingia kwenye mechi hiyo hatuna hofu kwa sababu eti tulipoteza mechi iliyopita. Huo ni mchezo ule mchezo sisi tunahesabu kwamba ulishapita, tuna focus na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Msimu ulioisha tulikuwa bora sana kwenye score, naamini hata msimu huu tuko bora. Ukiangalia hata mechi iliyopita dhidi ya Simba tuliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini mwisho wa siku umakini ulituangusha tukashindwa kutumia nafasi ambazo tumezipata. Kwa hiyo mwisho wa siku sina shaka na safu yangu ya ushambuliaji. Naamini pale ni mechi imeshapita tukapata goli, lakini naamini kwa mechi zinazokuja ikiwemo mechi ya kesho tunahakika kuscore goli na tunahakika kupata matokeo. Goli nafikiri kikubwa endelee kutusupport, endelee kutuombea. Naamini kwamba mashabiki wetu wao wako pamoja na timu yao. Kwa hiyo najua popote walipo tulipo basi na wenyewe wapo. Kwa hiyo naamini hata mechi ya kesho mashabiki wa Geita watakuwa ni wengi kwa ajili ya kuipa support timu yao. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tuna jukumu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapa furaha mashabiki wetu. Ni nzuri. Labda mchezaji ambaye tutamkosa ni Oscar Masai, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye tulimchukua kwa mkopo kutoka Azam ambaye hatocheza. Kwa hiyo lakini wachezaji wengine wote ambao wako kwenye tulionao kambini wote wako kwenye hali nzuri mpaka mazoezi yetu ya mwisho tuliyofanya leo, basi kila mchezaji yuko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hatuna majeruhi, wachezaji wetu wako salama salimini. Kikubwa ni kuomba mpaka hiyo kesho basi waweze kuamka salama.